Siku ya jana kuna picha ambayo ilisambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha mchumba wa Vanessa Mdee Mr. Rotimi akiwa amembeba mtoto mchanga katika mikono yake, katika kifua chake hapa, na ikasemekana kwamba tayari Vanessa amejifungua mtoto wa kiume, na ilikuwa ni taarifa njema ambayo watu wengi sana waliifurahia kwa sababu taarifa zilikuwa zinasema amejifungua salama kabisa. Salamu za pongezi zikawa nyingi kwa Vanessa, watu mbalimbali, mastaa mbalimbali wakaanza kumpongeza, kumwagia sifa, hongera sana, hatimaye umemleta baby boy wako duniani. Lakini sasa baada ya muda kupita, taarifa zile zikaja kukanushwa kwa sababu mtu wa kwanza kutupatia taarifa hiyo alikuwa ni dada wa taifa Mange Kimambi ambaye aliposti kupitia Instagram page yake na ikapelekea kuweza kutrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba ni kweli Vanessa amejifungua, na unajua Mange amekuwa akiaminika na watu wengi katika kutoa taarifa zake. Lakini baada ya muda huyo huyo Mange Kimambi alikuja kukanusha taarifa zile na kusema kwamba amefatwa na familia kabisa, yani Vanessa na mume wake Mr. Rotimi, wakamwambia Vanessa bado hajajifungua na yule mtoto ambaye amepiga picha na Rotimi si mtoto wa Vanessa bali ni mtoto wa dada wa Rotimi. Kwa hiyo watu wakaanza kusema kwamba kuna nini hapa ambacho kinaendelea, kwa sababu tayari Vanessa alikwisha kutujuza atajifungua mtoto wa kiume baada ya kufanya ultrasound na kujua kwamba ana kiumbe gani amekibeba tumboni, na tayari siku za Vanessa kujifungua zilikuwa zinajongea jongea kwa sababu alikwisha fanya baby shower na kila kitu kikawa tayari, zile posti ambazo amekuwa akiposti. Kwa nini anakuja kukanusha hajajifungua? Ni kweli si mtoto wao au ni wameamua tu kutumia kiki kwa sababu hiyo picha hawakutaka iweze kuvuja kwa haraka kiasi hicho? Mange kupitia Instagram page yake alikuja kuposti kwa kuandika kwamba baada ya kuposti ile picha, wazazi wamenicheki wenyewe, wamesema sio kweli, ile picha ni ya shemeji akiwa na mtoto wa dada yake na bado mtoto wao hajaja. Kwamba ile picha ni ya Rotimi ambayo anaonekana akiwa na mtoto, ni Rotimi akiwa na mtoto wa dada yake, lakini si kwamba ni mtoto wa dada yetu sisi Vanessa, unajua yani ule ni mtoto dada yake na Rotimi. Ndicho ambacho Mange alikiandika na akasema kwa heshima yao inabidi ni toe ile posti ambayo nilikuwa nimeiposti. Watu wakasema hapana Mange, ukimtazama tu huyu mtoto mbona anataka kufanana pua na Rotimi? Yani uone jinsi ambavyo watu DNA zao zilivyo. Au tunaweza tukasema kwamba yani ni madaktari wazuri sana katika kutazama. Yani ile picha tu ilivyo trend, wakamtazama hapa huyu mtoto mdogo na Rotimi walivyopiga picha pamoja, wakasema wanafanana hadi pua. Tazama hii pua ya Rotimi, unajua pua ya Rotimi ni kubwa kubwa fulani hivi. Kwa hiyo moja kwa moja watu wakaanza kuweka zile habari zao kwamba ni mtoto wao, itakuwa hawakupenda picha ivuje kwa haraka, kuna mwanafamilia mmoja ndo ameivujisha, kwa hiyo hawajafurahi, ndo maana wameamua kukanusha. Lakini tayari Vanessa amekwisha jifungua. Na hata kabla ya Mange Kimambi kutoa taarifa jioni ya jana ya tarehe 28, tayari Juma Lokole alikuwa ameshaanza kutoa taarifa mapema kabisa, akasema tayari Vanessa amejifungua siku ya leo mchana mtoto wa kiume. Kwa hiyo ikaonekana hizi taarifa zina ukweli, ni vile tu ambavyo hawakutaka picha ya mtoto wao iweze kuvuja kwa haraka, ndio maana wameamua kuja kukanusha. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ulikuwa umeshaona katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba Vanessa amejifungua mtoto wa kiume, kwa mujibu wa familia, Vanessa pamoja na mchumba wake Bwana Shemeji Rotimi wamekanusha, wanasema bado mtoto wao hajaja, ingawa tayari walikwisha tujuza jinsia ya mtoto wao atazaliwa wa kiume. Kwa hiyo huyo ni mtoto wa dada yake na Rotimi, si mtoto wa Vanessa. Vanessa bado hajajifungua kwa mujibu wa posti ya Mange Kimambi ambayo aliiposti baada ya Vanessa na mume wake Mr. Rotimi kumwambia Mange, huyo sio mtoto wetu, huyo ni mtoto dada yake Rotimi. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa trending sana katika mitandao, tukaona si mbaya tuweze kukujuza ufahamu kinachoendelea kuhusiana na Vanessa kujifungua, bado hajajifungua.